Aha, mlango gani?
Babu ghadab.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Babul ghadabi idha ntuhikat hurumatu shar'i walintisari lidinillahi. Ndio, huu ni mlango wa kukasirika pale zinapovunjwa sheria au matukufu ya sheria za Mwenyezi Mungu, na pale na ni mlango wa kuinusuru dini, mlango wa kujinusuru kwenye dini. Al-intisar ni mutawaa, intasara yantasiru iftaala. Kwa huu ni mlango wa kukasirika yanapovunjwa matukufu ya sheria, na ni mlango wa kujinusuru kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani intisar kwa maana pia kuipigania na kuishughulikia. Sawa sawa. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wa man yu'azzimu hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbih, na mwenye kutukuza matukufu ya Mungu, kufanya hivyo ni kheri kwake mbele za Mola wake mlezi. Mwenye kutukuza ndio kuadhimisha, Mwenye kuadhimisha ndio kutukuza, kuhangaikia yale matukufu ya Mungu, kufanya hivyo ni kheri kwake mbele ya Mola wake. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tutukuze matukufu tu,
Tukuze matukufu.
yani matukufu hapa ni nini? Ni ile dini kwa ujumla wake na mashiko yote ya kidini, kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na yote aliyokuja nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anaingia katika hurumatillah. Amnaonaje? Kwa kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akimtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa kumtukuza ni kumsifia, kumpigania, kumtangaza, kuhakikisha yote aliyokuja nayo bado yako hai, kama wanavyosema masufi, annabiyu hayyun fi qulubina, Mtume sallallahu alaihi wasallam yu hai katika, kwa sababu naye anaingia katika hurumati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waman yu'azzimu sha'air Allah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yumo pamoja katika hoja za mambo ya kutukuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usipate tabu ushahidi, Aya hiyo inatosha. Si kila kitu kitabu na sunna. Maana siku hizi imekuwa hivyo, kitu kidogo tuwete kitabu na sunna hapa. Sasa sijui kuna watu wanaitumia Biblia. Haya, mmenielewa? Waqala ta'ala, na akasema tena hali ya kuwa ametukuka Mwenyezi Mungu, in tansurullaha, sawa, mkiyanusuru mambo ya Mungu, yansurkum, naye atawanusuru, wa yuthabbit aqdamakum, na atathibitisha miguu yenu. Sawa, in tansurullaha, sawa sawa, yani mkinusuru dini ya Mungu, Mungu nyie hamwezi kumnusuru, mnamnusuru vipi? Mungu hana haja ya kutaka nusra kwenu, yeye mwenyewe peke yake anajitosha. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, mwenye ushindi, mwenye kuyasimamia mambo yake. Allahu huwa alazizu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, fa'alun lima. Huyo unaweza kumnusuru huyo?
Hapa maana yake dini yake, mwenye kuinusuru. Na nusra ya dini nini? Kuhakikisha wakati wote dini iko hai, kuhakikisha dini wakati wote ina nguvu. Basi ukiwa una lengo hilo, na Mwenyezi Mungu naye anakunusuru, anakupa ushindi. Miongoni mwa hayo ni kufanya kazi hii tunaofanya sisi. Sisi tumekaa katika viti hivi asubuhi linusrati dinillah, kwa ajili ya kuinusuru dini. Kama hatufundishi dini na kufa huko, japokuwa kwa uchache wenu tukikaa hivi tunajitahidi na sisi kwa nafasi yetu dini iendelee kufanya basi na Mungu anatunusuru. Kwa wanapotuona watu tuna ushindi, kwa sababu ni ahadi ya nani? Yule haiwezekani, utaniwezaje wakati nafanya kazi ya Mungu? Kwani nimesema maneno hayo, in tansurullaha alafu yuthabbit, atakupeni ujasiri katika maisha. Kwa msipate tabu nyinyi mkitoka hapa tutaishije? Kuwa na mawazo hayo ndio ujinga wenyewe. Hamza, yani hapa unajiuliza, mimi nikitoka hapa nitakula kweli mimi? Mimi nakula siri. Hussein, navaa sivai? Hii si sawa wanaovaa watu huko. Tena saa nyingine ngoja mimi nawaambia kwa sababu kuna watu hapa nishasikia maisha magumu. Jamaa hii siku 17 hii. Na nyinginezo ziko humu. Na simu kibao kama Saubwile. Unaona? Na kazi yangu ni intansurullah. Huko sasa nikikwambia aliomo humu ndani ndio utaogopa sasa. Dolariri, mfuko Gucci. Sema Gucci. Sasa kaulize Gucci inauzwa bei gani? Yote nakwambieni wanangu, msitake mkatoka hapa mkaogopa ulimi juu juu, itakuwaje? Itakuwaje nini? Intansurullah yansurukum, alafu wa yuthabbit aqdamakum, wa yuthabbit baki tathbitul aqdam, manake Mungu atakupeni ujasiri, hamtotetereka miguu yenu. Hapa katumia kinaya tu, yani ataikamatisha miguu yenu msianguke, manake msianguke kimaisha.
Sallu ala nabi.
Umeelewa Fadhili? Huyu Fadhili alikuwa aliacha kusomesha kana fundi kazi ya bodaboda. Alikuwa mweusi kama kuliko kofia alivaa. Huyu. Nikamfuata kijiweni nikamwambia, mwanangu vipi unaniangusha? Tupa pikipiki hiyo, rudi chuoni madrasa kasomeshe kwa moyo mmoja. Kuwa shuhuda Fadhili. Maisha yale na sasa hivi matamu yepi? Usiniogope. Mpeni speaker. Huyo alikuwa tayari tutueti kapaka boda, anampakia mtu mnene mwenye mwembamba. Anakwenda naye Mbagala huko, au ataanguka huyu. Sasa siku moja nimemkuta kunaitwaje si Kichalikani ndani huko. Sasa Fadhili vipi atakuanguka yake? Acha hayo mambo mwenyewe, rudi madrasa kasomeshe. Wallahi karudi kusomesha, angalia kanzu alovaa, mimi pia sina. Kanzu mimi nitaipata wapi? Unaona mnyororo wake wewe. Kwa sababu intansurullaha yansurukum wa yuthabbit. Haya mawili ni jawabu ya intansuru. Saidi baya, usianze kuwaza hapa itakuwaje korosho huko, korosho nini bana. Wanangu, leo nataka kuambia kitu kimoja, nisikilizeni vizuri. Hutakiwi uyaogope maisha, bali maisha yanatakiwa ya kuogope wewe. Hussein, umehifadhi? Hifadhi ma qultu lak. Usiogope, bali jitahidi maisha ya kuogope maisha. Na ndio haya maisha, kila kitu kinacho duniani kimeumbwa kwa ajili yako. Wewe mtekelezee Mungu tu haki zake na mambo yake, usiache kuabudu, fanyaje. Na kama kazi nini, kazi hii ni kazi pia. Ushahidi mimi baba yako, shekhe wako, mwalimu wako ndio kajua kitichi karibu mwaka 30 na kitu 40 sasa nafanya kazi hizi. Umeelewa? Kwa usiondoke hapo wewe na kofia yako ukatoa macho kama askari wa gerezani hivi, unakaa unaangalia nitakuwaje huko, utakuwa Allah.
Wa yuthabbit. Jina lako Zakaria, umeelewa Zakaria? Mzuri tu. Umeelewa safari? Ndio nataja watu majina na yote majina yenu unayajua. Wewe ukitoka hapa nenda, utakula, utavaa, utasomesha, utasaidia, mambo yako yatakwenda vizuri, kwa sababu Mungu ndiye aliyosema wakana haqqan alaina, wakana haqqun alaina, haqqun alaina nasrul. Na aya hii hapa nimejikunjua, hebu sije nikachanganya na simu zenu za kizamani. Kuna jambo hili na mimi nafungua vile vile. Wah. In tansurullah yansurukum. Watu wanahangaika hapa, sio kwa kitu kingine chochote. In tansurullah, dini ya Mungu ukihakikisha inashinda, na wewe Mungu anakushindisha, nashinda na lakini lillah. Zuberi, umeelewa? Wewe ukimwona mtu anafanya kazi alafu maisha magumu, bado hajafanya kwa nia, bado anaifanya kwa ajili ya dunia. Ukiifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu akuachi. Hamna Mungu wa maboksi kiasi hicho. Sawa? Wa man yu'azzim hurumatillah fahuwa khairun lahu inda rabbi. Umeona ya kwanza hiyo, na ya pili in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Mmechukua wanangu? Wa fil babi hadithu Aisha tasabiqi fi babil afwi. Na pia ni katika mlango huu ile hadithi ya Bibi Aisha iliyotangulia katika mlango uliopita. Kuna hadithi inaelezea haya haya. Mwenyezi Mungu awajalie mfahamu kisha mkayafuate haya. Kama mwenyewe unataka kwenda kuuza nazi, nenda. Sisi tutakuja kukuita mchuzi. Lakini nazi kazi yake si mchuzi tu. Wewe madevu yako umekaa unauza nazi. Sultan. Samaki, samaki. Na sisi tunakubadilisha jina, ukipita kuta samaki, sasa samaki wewe msukule samaki yani. In tansurullah, nendeni mkahifadhi aya hiyo kwa maneno na vitendo, sawa? Hadithi wa an Abi Mas'ud Uqbata ibn Amr al-Badri, na imepokea hadithi kutoka kwa Abu Mas'udi akiitwa Uqba bin Amri al-Badri, mmoja katika watu waliopigana vita vya radhiyallahu anhu. Qala, menena jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala, akasema kwa hasira na masikitiko yule mtu akasema kwa hasira na masikitiko, akasemaje? Inni, hakika mimi, la ataakharu an salati subhi, hujichelewesha kuswali jamaa ya swala ya asubuhi, hujichelewesha kuswali jamaa ya swala ya kusudi, najichelewesha. Kwa nini? Min sababia, Kwa sababu, au min ajili fulani, kwa sababu na ajili ya mtu fulani anayetuswalisha, mimma yutilu bina, kwa namna anavyoturefushia. Hapa hata hapa nimekuwa msikiti mmoja Kariakoo, nilikuwa na ukimbia kuswali swala alfajiri kwa sababu ya ushahidi wa hadithi hii. Swala alfajiri pale uzuri kunuti hataki, lakini we anavyoziunganisha. Siku moja alipiga suratu Ali Imrani yote, sana na utamu kahifadhi, na mwenyewe sauti yake kama Sudais, soma tu, anasoma tu, anasoma tu, anapanda, anashuka, ananyoosha, anapongoa, pumzi ikimwishia anavuta tena. Watu wapo namna nyuma. Yeah, anatamani kuambia twendeni, kanyooka. Siku ya kwanza, ya pili, ya tano, kusema huyu anifai.
Tafuta msikiti wa kati na kati, imamu mwenye, umeelewa? Sasa sahaba huyu radhiallahu anhu, kwa mujibu wa hadithi ya Abu Mas'ud Uqba ibn Amri al-Badri, anambia Mtume, mimi nimekuja hapa kukushtakia kwa sababu hujichelewesha mimi kuswali swala ya alfajiri na swali peke yangu. Kwa nini? Min ajili fulani, kwa sababu ya mtu fulani. Mimma yutu. Uqba anasema fama raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ghadiba fi maw'izatin qattu ashadda mimma ghadiba yawma idhin, sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekasirika katika mawaidha kabisa kuliko alivyokasirika siku hii. Alikasirika sana baada ya kushtakiwa vile. Faqala, akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu nyi, inna minkum munafirina, hakika kuna katika nyinyi wenye kuwakimbiza watu misikitini. Kuna miongoni mwenu maimamu wanaokimbiza watu misikitini kwa sababu ya kurefusha rasti zao na naghma zao hizo. Fa ayyukum amma nasa, nakwambieni yoyote atakayewaswalisha watu falyujiz, na afupishe. Afanye ijazi, afupishe mbele. Fa inna min waraihi, kwa sababu wapo nyuma yake wanaoswalishwa na yeye, alkabira, wapo wazee, wadhaifa, na wanyonge kama vile wagonjwa, wadhal haja, na watu wenye haja zao, wanakuja waswali ili wawahi makazini. Wengine waswali wawahi mabasi ya kwenda zao Mombasa, Mwanza, airport, Zanzibar huko waende. Sasa wewe tena umejisahau, bismillahir rahmanir rahim, umeanza alif la, watu wanashuka alif lam mim, suratul Bakara alfajiri. Mtume alikasirika sana, akawaambia maimamu hawa, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna minkum munaffirina, hakika wapo miongoni mwenu wenye kuwakimbiza watu misikitini kwa kurefusha swala zao. Fa ayyukum amma nasa, basi yoyote miongoni mwenu atakayewaswalisha watu faliyujiz, na afanyeje? Afupishe. Fa inna min waraihi, kwani hakika wapo nyuma yake alkabira, wakubwa, wazee, manake watu wazima, wadhaifa, na wanyonge, watu madhaifu, wakiwemo wagonjwa pia wanataka jamaa. Wadhal haja, na wapo wenye kapita hapo ameitegea hapo hapo alfajiri, adiriki kidogo aende huko. Sawa. Innamal a'malu, swali swala ya kati na kati, tengeneza vizuri nia yako, kisha unaangalia kidogo. Sawa. Na siku hizi imekuwa balaa, watu wanaswalisha kirefu sana. Alafu cha ajabu ninachoshangaa mimi, adhuhuri na alasiri ambayo ndio inatakiwa iwe, sizioni kuwa ndefu. Naona alfajiri, magharibi na isha. Unajua kwa nini? Kwa sababu tusikie sauti yake mtu. Na hasa akiona watu wamevaa makoti, wamenyonga tai, anasema hapa nikiwaimbia hawa nitapata chochote. Umeelewa Abdalla Rajab? Si wewe hapo? Umeelewa? Kweli sauti nzuri unayo, lakini na wenzio wana haja zao. Sawa? Swala inatakiwa ndefu kidogo ya mchana, alasiri. Umeelewa? Lakini alfajiri yenyewe muda wake alfajiri unauonaje? Hiyo magharibi ndo kabisa. Magharibi wakati kwa wenyewe nakwambia magharibi haizidi dakika 25. Swala ya magharibi imezidi nusu saa pia, sijui kwa jiografia za huko kwetu. Sasa wewe nusu saa nzima rakaa moja. Kwa hiyo rakaa mbili za mwisho umezitoa, zimeswalisha wakati wa Isha. Umeelewa Imam feki, eh?
Haya, umeelewa? 17 inaita hivi. Niko darasani kwanza. Sawa sawa, naendelea. Muttafaqun alayhi. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na imepoka hadithi kutoka kwa nana Aisha, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, qalat, amesema qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min safarin, alirudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka safari yake fulani. Mama Aisha anaelezea kwamba mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alirudi. Waqad satartu sahwatan, na alikuwa nimemwekea uzio li satartu sahwatan li, na alikuwa nimemwekea uzio wangu ya jepesi, fihi tamathilu, lenye michoro michoro, lenye mapenzi tena hayo. Wakina mama wana kaida hiyo, unajua leo mumewe atarudi, ile nyumba inapambwa. Inshallah Mungu akiwajalia na nyinyi mkioa, mkitaka kuyajua muulizeni Abdallah, Abdallah Kombo kaingia uwanja huo. Sawa? Huwa wana kaida kujua leo chuma kinarudi, nyumba ufanyaje? Upambwa pambwa, utiwa manukato manukato, mafukizo mafukizo, na watu wote wanaambiwa hapa leo hatutaki vurugu. Mwenyewe anafanyaje? Mwenyewe anarudi. Kwa hiyo leo hatutaki vurugu. Naam. Niko darasani, wewe kama baada ya nusu saa nitakupigia. Kama unaweza kufanya fanya kabisa tu, nitoka hapa nitakupigia tuongee tu. Inshallah, shukrani. Umeelewa na? Umenielewa vizuri? Basi mama Aisha alifanya hivyo, alimwekea uzio na ile sawa ni kama kizuizi kati ya nyumba na nyumba ndani. Umeelewa? Sitting room pale wanawekwa kitu kinaitwa sahau cha kuonyesha mtu atakayekaa hapa hapa sitting room asione harakati za ndani ya nyumba. So wakati mwingine wanawake hupita huko, sawa? Kama nyumba zetu hizo, nyumba ambayo nyumba inakuwa finyu, kwa hiyo huwekwa kitu kinaitwa sahwa, ni kizuizi baina ya huku na huko, lakini inakuwa ndani ya nyumba mle mle. Kwa hiyo inakuwa ni pazia jepesi hivi, ndio inaitwa kiram. Umeelewa? Hata kwangu pale Kinondoni mara nyingine naweza kuja kuona nifanya tunaweka. Siku hizi wanaweka vioo vya kisasa vile vya kama transparent, ukiona hivi unajiona wewe mwenyewe. Sawa sawa. Kwa mama Aisha alifanya vile, lakini alitumia pazia jepesi, fihi tamathilu, lenye michoro michoro, lenye picha picha. Sawa? Falamma raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipoliona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hata kahu aliliharibu haribu, yani alilirarua. Watalawana wajuhu, na ukabadilika rangi uso wake. Wakala, akasema, ya Aisha, ewe Aisha, we mke wangu, ashaddu nnasi adhaban, watakaoadhibiwa sana adhabu indallahi, kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, alladhina yudhahuna, wale wanaofananisha bikhalqillah, na viumbe vya Mungu, yani wachongaji chongaji, wachoraji choraji, tumeelewana? Yani wenye kuchora, kama hivyo unamchora mtu, unachora vinyama hivi vyenye roho roho, hawa Mwenyezi Mungu atawaadhibu sana. Kama unasikia kuna vurugu huko imeingia, ipo huko mjini kuhusiana na mapicha na nini, hadithi moja katika hizo ina hadithi moja ni hii hapa, lakini ni masala ambayo marefu yanayotakiwa watu wafanye. Ufupi wa hayo ni mtu kuchonga au kufanyaje, kuchora kiumbe, kuchonga au kuchora kiumbe kwa ukamilifu wake.
Ndio kufinyanga huko. Tumeelewana? Haya hayana matatizo, yani hayana mushkeli, ni haramu kuchonga kinyago, kufinyanga kinyago, nikasema na kuchora. Lakini kama utachora, kwa mfano kwenye kuchora utachora kitu nusu, kichwa tu peke yake, au miguu, au mtu umemchora mpaka kiunoni, baadhi ya wanachuoni kwamba hapo uharamu hakuna. Lakini kuchora full complete mtu kabisa amekaa, Mwenyezi Mungu anachukia. Na nini maana yake? Ni kuondosha, kupelekea kwenye shirki, ndio hiyo maana yake. Je, picha hizi halali haramu? Kilichozungumziwa hapa ni taswir kwa maana ya kuumba. Tumeelewana eh? Yani kwa maana ya kuumba. Wengi katika wanachuoni makini wanasema picha kama picha hizi ambayo sasa hivi niko hapa, kuna watu huko wananiona, hiyo sio haramu, kwa sababu hapa hakuna kuumba, hapa ni kuna kuchukua kivuli. Picha ni kukamata kivuli ukakirusha. Kwa hiyo na wala isitumike ile taswiri kwa maana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametumia neno hilo la kuchora kwa picha kwa maana nini? Ya kuumba. Wa huwa alladhi yusawwirukum kaifa yasha. Maana yake nini pale? Yeye anakuchoreni na yeye anakuchoreni katika matumbo ya mama zenu kama anavyotaka, au anafanya. Kwa hiyo taswiri bi maana ya, kwa hiyo ndio inaingia vinyago. Umeelewa vizuri eh? Kinyago kile cha kuchonga, kinyago cha kufinyanga, lakini taswiri kwa maana ya picha wa haina neno, sawa? Kwa sababu hapa uumbi wote hawa, huyu bwana kakaa huku ananipiga picha, anachukua kivuli changu anakirusha duniani, abu pale, umeelewa? Kwa hiyo mushkeli wa picha hizi, picha shamsia zinaitwa picha za, hazina matatizo, hazina matatizo, picha shamsia, sawa? Picha za photograph. Lakini msende kuchora, msende kuchonga, msende kufinyanga. Ashaddu nasi adhaban, mkali zaidi katika watu kuadhibiwa, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, alladhina yudhahuna bi khalqillah, ambao wanafananiza na viumbe wa Mungu kwa kuchonga na kuchora na kufinyanga, sawa. Asahwa kasufati, sawa ni kama ukuta, takunu baina yadai albaiti, unaokuwa kati ya nini? Ya nyumba, katikati ya nyumba eh? Walqiram bikasri alqaf sitru raqiq, ni pazia jembamba jepesi. Wahatakahu ay afsada surata allati fihi, aliziharibu haribu zile picha zilizomo eh? Yale maumbile, sura kwa maana ya maumbile eh? Wa anha, na imepokea hadithi kutoka kwa mama Aisha, anna Quraishan, kwamba Makuraishi ahamahum, liliwashughulisha sha'nul mar'ati almakhzumia, jambo la mwanamke mmoja wa kabila la Makhzum, allati, mwanamke ambaye sarakati, alikuiba. Kuna mwanamke mmoja min kabilati al-Makhzum aliiba, na ushahidi ukamkamata kwamba yeye ni nani? Ni mwizi kabisa. Kwa maana hiyo hukumu ya mwizi ni kufanyaje? Kweli kweli, kisichana kijizi cha Kikuraishi min Makhzumia, kizuri lakini kilijepa. Unajua kujepa ni kilikuiba, wizi mbaya. Hapa sasa hivi pia kuna wezi hapa, nasikia watu wanaiba kanzu. Hamza, hivi umeibiwa kanzu ngapi? Unaibiwa kanzu nyingi sana. Nitakufundisha dua, alafu yule mwizi ajaribu kuiba kuanzia kesho. Ukiondoka hapa nikumbushe, sawa? Yaani ile kanzu yeye kama ataivaa yeye inamuwaka moto, na kama ataiuza kivuli cha kanzu itabaki nacho yeye. Kila akitembea kanzu anaiona, na ile kanzu haifikii, yani anaifuata ile kanzu mpaka Mombasa. Sasa mimi nina uwezo vile kwa dua ile unamuongeza spidi, Kwa anaifuata kwa miguu, alafu anakimbilia, mwisho anaendesha, anafuata kanzu. Yaani usisahau, nitakupa kwa sababu nakupenda, nitakupa hiyo dua ya kiboko ya wezi.
Sawa Sheikh. Sawa.
Tena ikikupata, kwa sababu utaanza kutembea kwanza, unaifuata hivi, unaona nakata kona unayo, alafu kwa sababu uifikii unakazana, alafu uifikii kabisa unafaa una trot unakimbia. Mwisho unanunua gari ambayo wanaoliona wewe peke yako. Ubaya wake hata ukiwa na gari ya kawaida uikwepi, unapishana nayo kwa sababu unajua na wewe una gari, unagongwa. Ndio unakufa hapo hapo. Dua ndogo tu. Dua ndogo. Nitakupa rafiki yangu. Nazo habari zako, nasikia unaibiwa kanzu. Na nani mwingine anaibiwa? Wewe pia umeibiwa? Hamza atakupa. Mwingine? Na wewe pia. Yaani kuna mijizi hapa eh? Hebu mwizi nyosha mkono juu. Kwa hiyo wote wezi mnacheka au sio? Dawa yao nayo leo hii Hamza nakupa.
Sawa.
Kuna watu wanaiba simu. Nani kaibiwa simu hapo? Wewe ushaibiwa au umeiba?
Ndio.
Lini?
Siku ya Ramadhani.
Kipindi cha tena mwezi wa Ramadhani. Wewe uje mapema, Hamza huyo mpe mapema kwa sababu kaibiwa mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sawa.
Au kama hujaiuza irudishe. Iweke tu pale pale kama ulivyoiba faondoka. Mwenyewe haikuti. Lakini la si hivyo mwizi mkubwa. Uko hapa afu unaiba hapa. Hapa hapa unaiba. Yaani umekuja chuoni kusoma dini alafu ni mwizi. Ama nyinyi tena mmezidi. Umekuja madrasa kusoma dini na ukataza wizi, kisha wewe unaendelea na inna shaqiya la shaqiyul azal wa aksuhu saidu lam yubaddal. Napambana naye, nakupa rafiki yangu. Kama nikupa zile dua zingine, hiyo nakupa. Tutamwona anaendesha gari hapo Jangwani, hapo hapo inapotengenezwa flyover naye na leo hii kingi nataka kuonyesha kidogo. Unajua wenyewe wanakuambia unachokiweza usimwachie Mungu eh? Unachokiweza Mwenyezi Mungu ana mambo mengi bwana. Atafanya yote. Unaloliweza usimwachie Mungu. Tunamalizana wenyewe kwa wenyewe. Mwizi haraka jitayarishe. Naendesha gari kutoka hapa mpaka Ikwiriri. Safari au wewe mbona unaogopa kunitizama? Hamza usisahau tukitoka hapa unipe mstari mmoja tu kama hivi umalizi. Utasikia mtu anapiga resi huko juu. Baba.
Na kuunguza tena. Na kuunguza kanzu
Yaku kuunguza.
kuunguza kanzu kanzu.
Wewe umeunguza mwenyewe.
Sasa dua yake hakuna.
Hiyo hiyo tu. Dua kali sana. Tunaendelea jamani ne? Kwa hiyo anna Quraishan ahammahum sha'anul mar'ati, kwamba Makuraishi liliwashughulisha jambo la mwanamke mmoja al-Makhzumia wa kabilatul Makhzum. Alifanyaje? Allati sarakati, ambaye alikuiba. Faqalu, wakasema kwa kushauriana, man yukallimu fiha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ni nani atakayeweza kumzungumzisha kwa ajili ya mwanamke huyu mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam? Tukamwambie mtume atutafutie njia, huyu mwanamke mzuri asikatwe mkono. Kama kuiba kweli amekuiba huyu, lakini ndio tumkate mkono binti huyu hivi alivyokuwa hivi mzuri eh? Twendeni tukamwambie mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana hivi. Sasa wakaulizana faqalu, wakasema man yajtariu alaihi, hakuna mwenye ujasiri wa kuongea naye mtume. Hiyo man ya kukataa eh? Man yajtariu alaihi, hakuna mwenye ujasiri wa kuongea naye mtume sallallahu alaihi wasallam ila Usama ibn Zaid, isipokuwa Usama mtoto wa Zaid. Huyu Usama huyu Hibbun Rasulillah, ni kipenzi chake, hakuna zaidi ya Usama. Wakamwita Usama, wewe bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuelewa na anakupenda. Wanatumia wasila, umeona eh? Wana maneno kwa Mtume, wana haja zao, lakini wanaona huyu anafanyaje? Tawasuli inaanzia hapo kwa mafuhumu na akili. Wao wote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa, ndio, lakini Usama wao wanapitisha haja zao kwa nani? Basi na kwa Mungu hivyo hivyo, na kwa Mungu hivi. Mwenyezi Mungu katika waja wake anawapenda watu gani? Mawalii wake. Sisi tunapitisha haja zetu, hatuwaombi mawalii, lakini ambia Bwana Mwenyezi Mungu unampenda Sheikh Muhammad Ayubu, kwa mapenzi yako kwake Sheikh Muhammad Ayubu, sisi tunaomba jambo gani? Ndiyo maana ya wasila. Wewe sultani unaangalia nani kipenzi cha nani ili ulipite jambo lako kwake. Ndio tunasema bijahi rasulillahi. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ana sifa nyingi, lakini hakuna sifa inayoshinda rahma. Sisi tunatawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa birahmatika ya arhamar rahimin. Tunaomba dua zetu, mwisho tunasema kwa, hatusemi kwa, au tunakwenda kwa Mungu moja kwa moja, tunakwenda kwa urahimu. Mmenielewa nyewe watu? Msiende mkababaishwa huko mkaacha kupitia kwa watu wema, eh? Pitieni kwa watu wema. Wewe huna uwezo wa kumwomba Mungu moja kwa moja, umechafuka, madhambi yako mengi, wizi wewe, uongo wewe, kuswali huswali wewe, uongo unafunga huku, ukiingia chooni unakunywa maji, alafu unafutafuta hivi. Sisi tukituoka kwa sababu tunayo macho tunakuona maji yanachulizika hapa, lakini kwa sababu hatutaki kukuzana vibaya tunasema maji ya udhu hayo, lakini udhu wenyewe miguuni haupo. Wewe twende tu, udhu huo kwenye ndevu tu. Abdallah bin Kombo, si jicho tukiwa saa huyo kisha gida huyo, lakini kwa sababu sisi tumeambiwa tuwape watu udhuru, tunakupa udhuru ba yule alikuwa anatawadha, lakini tukizama vidole vikavu. Sasa udhu huo labda udhu wa tayammum, umeelewa? Umeelewa Hussein mcha Mungu? Walisemaje wale? Waman yajtariu alaihi illa Usama hibbu rasulillah. Basi sawa eh? Na hakuna anayekuwa na ujasiri kuongea na mtume isipokuwa Usama hibbu rasulillah. Fakallamahu Usama tu, na Usama akafanyaje? Akamsemesha mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo la yule mwanamke. Ya Rasulullah, wamekuja watu Kabilatul Makhzum, wana mtoto wao wa kike Keba huko, na ushahidi umemkamata kama wezi wa simu hapa Tadhamun na kanzu za watu. Sasa wanakuomba ya Rasulullah, kwa huruma yako na mapenzi yako umsamehe yule asikatwe mkono. La haula. Faqala Rasulullah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atashfa'u fi haddin min hududillahi ta'ala, unaombea katika hadi miongoni mwa hadi za Mungu hali ya kuwa ametukuka wewe Usama. Tena nikwambieni jambo hakulisemea kule ndani. Yule Usama si aliingia ndani, wakawa wawili tu, yeye na nani, yeye kaja kumuulizia nje, ambaye twende huko huko, twende. Watu wanamuona anakuja naye, kisha akamwambia wewe Usama, wewe unaombea hadi katika hadi za Mungu zisifanyike kwa sababu ya mwanamke mzuri wewe, sawa. Akaona haitoshi, thumma kama, akasimama, faktataba, akatoa hutuba kabisa, Thumma qala, kisha akasema katika hutuba ile, innama, hakika mambo yalivyo, ahlaka man qablakum, sawa, kuliwaangamiza jambo kama hili waliopita kabla yenu. Annahum, kwani hakika wao, kanu, walikuwa, idha saraka fihi musharifu tarakuhu, anapokuiba miongoni mwao mtu mtukufu humwacha, hawamfanyi chochote. Wa idha saraka fihi mudhaifu aqamu alayhi alhadda, na anapoiba miongoni mwao mtu mnyonge mnyonge humsimamishia hadi. Wa aimullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, wacha huyo mwanamke wenu, lau anna Fatimata binta Muhammadin, lau hatta Fatuma mtoto binti wa Muhammad, sarakati, angeiba, laqata'tu yadaha, pia wallahi ningeukata mkono wake. Wacha huyo mwanamke wenu wa Kimakhzum, nendeni mkamkate haraka. Muttafaqun alayhi. Mmenielewa? Huyo ndo nani? Mtume swalla sallam. Hakuleta mbambamba. Ambia wacha huyo mwanamke huyo, hata binti yangu kipenzi Fatima huyu binti Rasulillah angeiba, ningesema mkateni mkono, na huyo kamkateni mara moja, na mimi nakuja huko nikione kiganja chake. Hayo ni mambo ya Mungu, sio mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeeleweka? Hataki rushwa rushwa, hataki mapenzi mapenzi katika jambo la Mungu. Wama yu'adhimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. In tansurullah wa yuthabbit, ndiyo darasa yetu ya leo. Kwenye ukweli hakuna kuangalia sura ya mtu, kwenye haki hakuna kuangalia sura ya mtu na nafasi yake. Sawa sawa, eh? Ilitokea hapa Tanzania miaka fulani, kuna bwana mmoja jina lake refu hivi lakini maarufu kwa tunamuita Tiba. Unaelewa, alikuwa mwalimu katika miongoni mwa shule moja huku kaskazini. Waliweka sheria pale, mtoto akifanya utovu wa nidhamu anaitwa, anarudishwa aje na nani? Akishakuja anapigwa mbele za wanafunzi, umeona, na mzazi yake anafanya. Siku moja mtoto wa Mwalimu Julius Nyerere alifanya utovu wa nidhamu, na wakati huo Nyerere rais. Sijui umeelewa vizuri. Sheria inasemaje hapo? Yeye akasema muiteni babake aje. Mwalimu mkuu akasema muiteni. Au asije hapa. Hasi ikabidi aje mkuu wa wilaya kwa niaba ya, akaambia babake huyu namjua, sio wewe. Toka hapa mama. Mkuu wa wilaya nini? Sawa. Ambaye ni babake. Yule akarudi nyuma. Akaja mkuu wa mkoa, akaambia ndugu yangu vipi bwana, tusiingiliane katika kazi. Asije mpaka babake aje. Katika muda mfupi Mwalimu Nyerere alikuwa na ziara Moshi huko wapi Arusha. Habari ile akaipata, akaja shule. Akaja na mtoto wake. Akasema, akapigwa fimbo, akasema na zangu muongezeni. Na zangu? Akisha akawabadilisha ule mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa hafai. Baada ya muda mfupi akamchagua yule mwalimu wa pale awe katibu mkuu wa Wizara ya Elimu. In tansurullah wa yuthabbit. Kwa hata mtoto wangu mimi hapa mkimuona analeta ujinga, tia konzi. Wewe Hamza umesikia? Hamna kucheza cheza na sheria. Hakuna mtu yuko juu ya sheria, hayupo. Kingi, umeelewa? Hivi nchi zetu zinaharibika kwa sababu ya kutizama nani atekelezewe sheria, nani asitekelelezewe. Hakuna hicho kitu. Tia mboko, tia mboko. Ukianza tena, bwana unajua Ibnu Sheikh fa huwa Sheikh, ndo haribu. Baba yake alipigwa. Baba yake, mimi nimekaa Tamta miaka 13, lakini ilitokea kituko siku moja nikapigwa na mwalimu wangu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani, fimbo 11. Sikuwa peke yangu na wenzangu wote, na mtu alikuwa na nguvu. Kwa hapa mkipigwa sawa sawa. Mimi nimekaa juu ya kiti hichi, miongoni mwa faida zake nishatandikwa. Mimi babangu alikuwa ananipiga hadharani pale. Anaweka mimi tendo kwa sio mchezo, anaweka meza kisha anawatangazia watu kuna maonyesho. Kisha ananitoa mie. Kingi si hapa muulizeni. Leo kuna watu wanajaa wanajua maonyesho, kumbe naenda kuchezea mboko. Hapo barazani pale tunaposoma maulidi pale, na kwa meza pale. Nachezea mikwaju vizuri. Leo mnaniona hapa Sheikh Walidi bakora. Kuna wewe na kukamata na kuchapa na kufukuza. Ndio maneno nasema nitawaambia leo hayo. Hamna kuleta kujuana juana katika. Umeelewa Idrisa? Umenyoa ndevu? Hata ukifuga ukiadhibu na kuchapa. Sitaki ujinga kabisa, sitaki ujinga. Saa 4 kuingia, saa 3 kuingia ndani, sijui saa 2 naingia ndani. Usilete mimi mkubwa sana. Mkubwa sana haupo katika sheria. Hakuna mtu yupo juu ya sheria. Nini hapa? Kuna mtu kaiba? Midoli. Vipi kuhusu midoli ya watoto? Midoli ya watoto masanamu haitakiwi pia. Sawa? Midoli. Tena hiyo siku hizi nyumba zimejaa midoli bwana. Alafu hata ile inawekwa kwenye nguo huko barabarani, yale masanamu ya uchi uchi yale yote haramu. Tena yale ndio yanazidi haramu. Kwanza sanamu, pili liko uchi. Yaani ukienda kule Kariakoo mpaka naogopa kupita mimi. Masanamu ya kizungu yamekaa ili imeelekea ili limevalishwa suti. Sasa nawe ukishafika pale ndio unazidi kuwa mwendazimu, unajifananisha na lile ili upendeze. Lile sanamu. Wewe unanunua kanzu umekavaa sanamu. Ile sanamu katengenezwa ili iwe kama wewe kwani una mwili kama ule? Madoli haramu. Kauliza kuhusiana na huko. Haya, tunaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana. Akasema wa aimullah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakati laqata'tu yadaha. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, wacha huyo wenu, hata Fatima binti yangu mimi lau angeiba ningeukata mkono wake. Muttafaqun alayhi. Hadithi ya mwisho, wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a an-nukhamata fil qibla. Imepokea hadithi kutoka kwa Anas bin Malik, Mungu amuelee radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliona kohozi msikitini uelekea wa qibla. Watu tofauti. Mtu kafanyaje? Kakohoa, katema kohozi msikitini. Mtume akaliona. Fashakka dhalika alaihi, likamuumiza sana jambo hilo. Hata ru'ya fi wajhi, mpaka ukaonekana hasira zake usoni kwake. Alikasirika, mtu anatema mate msikitini, tena kohozi. Fakama, akasimama mwenyewe, fahakahu, akalikwangua, biyadihi, kwa mkono wake. Yeye mwenyewe Mtume. Umeona Mtume huyo? Msalieni basi. Akalisafisha mwenyewe lile kohozi. Fakala, akasema, inna ahadakum idha qama fi salatihi, hakika mmoja wenu anaposimama wakati wa swala yake, fa innahu yunaji rabbahu, hakika pale anamzungumzisha Mola wake. Akisema Allahu akbar wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati, maneno haya anamzungumzisha nani? Mola wake, anaongea na Mungu pale, anamnongoneza. Sawa. Wa inna rabbahu, na hakika Mola wake, bainahu wa baina alqibla, yuko kati yake yeye na kati ya kibla, hayupo baada ya kibla, yupo mbele yake, kibla kiko nyuma. Yani katika maelezo kuonyesha ukaribu, Mwenyezi Mungu hana upande na wala hana kaifu, kama tunavyosoma katika nini? Tauhid. Maana msiichezee hii sehemu ya mbele.
Na ndio maana tunapotakiwa tuswali tunatakiwa tuweke sutratul almusalla. Mtu akiswali sehemu ya fadhaa, sehemu ya wazi, aweke kitu baina yake yeye na kibla, kuondosha hata watu kama wanataka kupita wapite kule mbele ya ile nini sutra, wasipite pale kati. Hadithi nyingine Mtume anasema lau angejua mabaya yanayompata mtu anayepita mbele ya mtu anayeswali, basi angesimama kungojea amalize yule mtu swala yake hata kwa muda wa miaka 40. Hamjakutana hadithi hiyo? Swala yake yule mtu haikatiki. Watu wengi wanadhani akishapita swala inabatili, haibatuliki, lakini kuna mabaya yanamkuta pale, mabaya sana. Na ndio maana unaambiwa hata ukiweza mtie ngumi yule kwa kumnusuru.
Lau ya'lamu al-maru baina yaday
Ma baina yadai almusalli.
lakana an yaqifa 40.
Sawa sawa, Mungu akubariki. Hadithi sahihi. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuja unaweka wewe bwege, utakufa hapo siku. Na wanasema kama unaweza mchomoe, wewe piga kichwa, utakufa hapo. Unataka kufa hapo. Sawa? Sasa kwa kunusuru hilo, na watu kama wangekuwa wanasoma wasema unamwekea kitu. Kama unataka kupita kwa dharura, pita huko. Kwa nini? Kwa sababu pale yule yunaji na Mola wake yuko mbele yake kimafuhumu, kimaana, usimshughulishe. Sawa sawa? Fala yabzuqanna ahadukum, kamwe tena kamwe asije kutema mmoja wenu qibala alqibla, uelekea wa qibla. Kama anaswali usiteme pale mbele, Walakin an yasarihi, lakini akiwa hapana budi tu ateme kushoto kwake, au tahta qadamihi, au chini ya mguu wake, asiteme mbele kama hakuna budi. Na hiyo anakwambia ikiwa si msikitini. Msikitini hakuna ruhusa ya kutema popote, si mbele wala kushoto wala chini ya mguu. Hiyo kama unaswali nje ya au nyumbani kwako. Msikiti hautaki mate yako. Msikitini afanyeje kama msikitini? Sawa. Thumma, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akhadha tarafa ridaihi, akachukua ncha ya kishali chake, fabasaka fihi, akakitemea mate. Thumma radda ba'dahu ala ba'dhin, kisha akakikunja kunja. Ndo radda ba'dahu ala ba'dhi, akafanyaje? Akakikunja kunja. Fakala, akasema au yafalu hakadha, au afanye hivi. Ikiwa ana haja ya kutema mate, basi achukue sehemu ya nguo yake kama alivyofanya yeye, afanye pap, kisha aikunje kunje, aendelee na nini? Na swala. Muttafaqun alayh. Leo misikiti tunavyoifanya sisi ni balaa. Watu wacha kutema mate, wanakunya umo umo, na mtu anajua haya. Sema mate msikitini. Unachokiona msikitini katika vitu vichafu toa, hata kijiti. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hurma, katika utukufu. Lakini leo watu wanaiba msikitini, feni za msikiti zaibwa, taa zinafanya. Yaani msikitini sasa hivi kila kitu kinaibwa, kabakiwa imamu tu hajaibwa. Lakini na wasiwasi huko tunapokwenda, siku moja tutakuwa tumesujudu, tukiamka imamu kishaibwa, hatumuoni. Na akishaibwa imamu, kinachofuata kuibwa nani? Maamuma tena. Kila kitu. Siku moja itokea tukio huku, siku moja katika misikiti ya Dar es Salaam, mtu kaingia msikitini anataka kuiba taa, lakini cha kupandia akapanga misahafu, akapanda juu ya misahafu akachomoa zile tawi akaondoka. Mtu alikuwa haogopi. Juzi msikitini kwetu kaja mtu hapo katutia hasara kubwa, kakata kata nyaya zote. Mwenyezi Mungu amtoshe. Nendeni mkaiheshimu misikiti, sawa? Nendeni mkaiheshimu msikiti. Usiingie msikitini isipokuwa mwenyewe uwe msafi, na uingia nenda kwa hukumu za kimsikiti, dua ya kuingilia msikitini, nia ya itikafu, Unauamkia msikiti kwa zile tahiyatul masjid rakaa mbili. Usikae ukanyosha miguu kibla. Leo kila anaingia msikitini tu miguu kanyosha, anasikiza hutuba au kakaa hivi. Au wengine anaingia msikitini wanaanza mazungumzo humo, jana Yanga kapigwa bwana. Ha. Ya so mchezo yule Mwamnyeto sijui. Yaani msikitini. Msifanye hivyo bwana. Umeelewa? Fadhili. Msifanye hivyo. Inaudhi kweli kweli. Siasa. Watu sasa hivi wanakutana msikitini. Bwana vipi tukutane kichangani hapa? Wakazungumze madili. Yaani madili huko yamebuma posta huko, lakini wanakutana wapi? Changani. Funga milango ya misikiti kwa sababu ya majinga kama haya. Kazungumze kule chini ya miti kule. Sawa? Nani kakwambia mazungumzo yako uzungumze msikitini? Hujui kama mazungumzo ndani ya msikiti yanakula mema yako? Wacha kutema mate na kuiba. Ile kukaa tu ukazungumza maneno yasiyokuwa ya kimsikiti msikitini. Msikiti wetu wenyewe sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtu maalumu wa kutia bukhuri msikiti ule wa Madina, unanukia pamba msikiti. Umenifahamu? Sasa sikwambii utetee mate tena. Wal amru bil busaqi, na kuamrisha kutema mate an yasarihi, kushotoni, au tahta kadamihi, au chini ya miguu yake. Huwa fi ma idha kana fi ghairi almasjidi, hilo lilikuwa itakapokuwa katika sehemu isiyokuwa msikitini. Fa amma fil masjidi, na ama msikitini, fala yabsukhu, asiteme mate, illa fi thawbihi, isipokuwa katika nguo yake, kama tulivyoona. Allahu wa rasuluhu. Umeelewa eh? Swali? Safari leo umewahi kuja?
Niwahi. Nilikuwa naulizia kuhusiana na hapo kwenye kutawasal. Hapa inaonyesha kwamba wao walimfuata ile kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuomba yeye akaombe kwa Mtume. Sasa sisi mbona huwa tunamuomba Mungu kupitia kipenzi chake, kwa nini tusimuombe Mtume akatuombee kwa Mungu?
Kwani imekatazwa kumwombea kumpitia kwa mtume? Si nemba. Hebu tuimbeni kidogo. Ya akramal khalqi nani sasa? Akramal khalqi nani? Awasemaje? Abdalla mpe kidogo huyu. Afu tuitikie.
Ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi
Vipi? Ula Yesu. Siwaka inda hulu lilhadith Allah ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Sasa wapi sio? Ya Rabbi bil Mustafa, ya Rabbi balligh. Hauja tafsiri yake ushasawa. Yeye Mwenyezi Mungu kwa huyu Mustafa, huyu mchujo wa daraja, tunakuomba balligh maqasidana, yatekeleze makusudio yetu, waghfir lana ma madha, na utusamee madhambi yaliyopita huko. Ya wasi'al karami, ewe mkunjufu wa ukarimu. Hapa tunamwomba nani safari? Mwenyezi Mungu kupitia kipenzi chake ambayo ni nani? Tumsalie Mtume Muhammad. Lingine Saidi muuza korosho.
Samahani, kuna namna ambayo nyumbani huwa inafanywa, hata nadhani sehemu nyingi sana katika upande wa wakulima,
Wakulima.
katika kuweka yani miti kuna namna inafungwa inakuwa kama inakuwa na sura ya mwanadamu, alafu anavalisha vinyago, anavalisha nani nguo, ili wale ambao wanyama nyani mfano tumbili wasije wakaiba wadhani kwamba
Ana kichwa na miguu.
inakuwaga.
Najua linawekwa jitu hivi, crossway. Ile inakuwa ni mti hivi unawekwa. Na mimi pia kwetu Kisiju tunafanya. Umeelewa? Alafu mjiti mmoja umesimama, mwingine unakaa kama msalaba hivi. Kisha inatafutwa kanzu. Lakini hamna miguu wala vidole wala pua. Ile inafaa. Kwa hiyo akitokea nyani anaona mtu kasa, mtu wenyewe sasa nyani kwa sababu hana akili, wewe mtu wenyewe anasema hivi kutwa unamuogopa vipi? Akisema nyani hana akili. Ushaelewa Saidi? Hata sisi Kisiju tunafanya vile.
Tushaulizana swali hilo. Ile inakuwa ni cross kama hivi, kisha anatafuta kanzu ya mzee mmoja au gauni la mama fulani hivi, anavalishwa. Nyani akisema chuma kile kinataka kunidaka, anakimbia. Ile sio sanamu. Mungu akujalie kila swali zuri, eh? Kwa hiyo ndio kwa vijijini endeleeni kufanya vile. Kuchonga, litangezwa sanamu la kuchonga kabisa, pale tunakataa. Au limefinyangwa au ukakaa na rungu hivi, akimuona hivi kama haya masanamu ya nini, hiyo haitakiwi. Lakini ile cross, lile jiti lile tena linawekwa majani huku, kupiga upepo kama ndege sasa, oho, tunakamatwa. Akamati hajui chochote yule kwanza. Swali lingine, Abdallah, una swali? Idrisa? Haya.
Sheikh, kuhusiana na tawassul, yani na hapa panaposema hii aya inasema Suratu Zukhruf aya 2, Suratu Zukhruf aya 2, ala lillahi dinul khalis walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar.
Sa? Tafsiri. Na usingeniulizia isipokuwa tafsiri yake unaijua.
Ala, tambueni, lillahi dinul khalis, ni kwa Mwenyezi Mungu tu ndio kwenye dini iliyotakasika. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa, na wale ambao wanafanya kwa Mwenyezi Mungu mawali,
Vipenzi vyake.
vipenzi vyake. Ma naabuduhum,
Na wakasema hatuwaabudu wao
na wakasema illa liyuqarribuna ila Allah
isipokuwa tunawaabudu ili watuweke karibu na Mwenyezi Mungu.
inna Allaha yahkumu bainahum, hakika
Umeiona tafsiri? Ma naabuduhum illa,
liyuqarribuna ila Allah.
hatuwaabudu hawa isipokuwa tunawaabudu kwa ma naabuduhum illa liyukaribuna. Mafuhumu yaelewa? Hawa walikuwa wanawafanyaje hao? Sio tawassul. Wanawaabudu hapo, hao wanawaabudu. Jumla ya hiyo ya mafuhumu ya maana abuduhum, mafuhumu yake hawa hatuwaabudu hawa isipokuwa tunawaabudu ili watukaribishe kwa Mwenyezi Mungu. Hatuwaabudu isipokuwa hii ibada yetu tunawaabudu ili sisi hatuwaabudu kabisa mawali zetu, hatuwaabudu kabisa. Tunajua nao ni ibadu rahman, wao na sisi wote tunamwabudu. Hao jamaa hao walikuwa wakiwaabudu vipenzi vyao, ile ibada yao ndiyo iwaweke karibu na nani? Umeelewa mwanangu? Usibabatizwe huko. Si umesoma maani bwana. Ma naabuduhum, kuna jumla hapo inakuja, illa naabuduhum liyukaribuna ila Allahi zulfa. Waliwaona watu wanawaabudu wao. Nyie mbona mnawaabudu? Sisi tunawaabudu hawa, yani hatuwaabudu bure bure, isipokuwa tunawaabudu liyukaribuna ila Allahi. Sisi hatumwabudu wali hata mmoja. Tunaona yeye mwenyewe na sisi wote tunatakiwa tumwabudu nani? Sisi tunajipendekeza kwao kuwapenda. Tumeambiwa sisi tuwapende watu wema. Hakuna aya za kuwapenda watu wema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka wa iyyaka, sisi tunakuabudu wewe tu na tunakutaka msaada wewe tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Sasa twende mbele. Ihdina siratal, tuongoze njia mbele kwa kina nani hao? Si kwa sirataka, mbona siratal ladhina an'amta alaihim? Tawassul inaanzia njia ya wale ambao umewaongoza. Sisi tunawataka hawa ulioongoza, na sisi tupitishe njia hizo.
Mwenyezi Mungu kama ulivyowapitisha hawa njia hii na sisi tufanye. Ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum. Mtume anaambiwa hao ndio Mungu amewaongoza kwa njia yao, nawe pita huko. Fuata. Sisi ndio ibada, sisi ndio mapenzi yetu kwao. Sisi hatumwabudu, hamna mtu hata mmoja anayemwabudu mtu. Hakuna hata mtu mmoja anayemwabudu mtu. Huyo bwegi hamna msufi wa hivyo. Anakwenda kaburini au kakaa nyumbani kwake, katafuta eti tawasuli yake anamwabudu Said Abdul Qadir. Hamna ibada hiyo. Unajua kuabudu ndio unasema sasa Allahu Akbar, au unasema Saidul Abdul Qadir Akbar. Sasa mnatulazimisha vitu ambavyo hatufanyi. Allahumma bijahi al-Mustafa. Mbona tumetanguza Allahumma bijahi? Haikataza.
Naam, Sheikh. Umezungumzia hapa uharamu wa michoro na kufinyaga finyaga vitu na hili jambo la teknolojia ya robot hii inakuwaje?
Sanamu lile, hii robot AI, sanamu lile ambalo linakuja ili mradi ilikuwa lina sura kama ya mtu hivi, mwanamke kabisa, na sasa hivi yupo mwanamke mmoja akatengenezwa na watu wote wanamuoa yeye. Lile sanamu ndio imeingia hapo. Lakini kuna roboti nyingi, mfano unajua mpaka zile taa za barabarani zinaitwa robot. Ile sio sanamu ile. Siku hizi mimi nimekwenda juzi Dubai, hoteli nilofikia, ukipiga simu tunataka chai sijui nini, kinakuja kitu hakina pua, hakina chochote, kama meza kama hii tu, lakini unaongea ongea nayo pale. Unataka chai na nini bwana? Unaiambia usiogope, mimi nataka chai na omelette na nini na nini, na kitu gani sijui, si utakunywa nini? Ukishamaliza kinarudi nyuma. Kisha kinakuja kinakuletea, sio robot hilo bwana. Picha inayofanana na maumbile ya Mungu. Ingawa wanakuja sasa kama kingi, unasemaje kisha swali. Hayo mambo makubwa sasa. Sura kama kingi huyu. Umeona vizuri? Lakini kuja kimeza tu kinatembea na vitairi. Umeelewa Zubeiri?
Swali la mwisho hapa kuhusu wanafunzi wa darasani kule wanafundishwa, mfano katika somo la sayansi mnakuwa mnachora binadamu, lengo la yule mwalimu labda ni kuelewesha part of the body.
Dharura. Haina neno. Part of the body. Anamchora sasa, hii ni linakaa hapa, sijui nini. Wasema inda dharurati hamna neno. Sawa sawa. Uislamu umefungua mlango wa dharura.
Nataka kuuliza katika upande wa kuchorwa kitu na katika upande wa kupigwa picha, kunazingatiwa nini kutofautisha hali ya kuwa mfano mtu anaweza akachora kitu katoka vile vile kama mtu aliyopiga picha vikatoka vyote vifanana vile vile?
Mfanano, kinachokatazwa ni kule kufanya kitendo ukachora kitu kinachofanana na viumbe wa Mungu kwa ukamilifu wake. Sijaelewa labda.
Yaani ninachoelezea kwamba kwa nini katika kupiga picha kama nilivyoeleza kwamba hiyo imeruhusiwa, mfano mimi nitakupiga picha.
Picha si kama vile pale ananipiga picha. Yule achu.
Mchoro katika mchoro.
Sio, si anafanya kabisa. Ana draw. Yaani anakutizama. Mimi katika wachoraji wazuri kwa kabla sija hadithi hizi, mimi nakuchora na meno yako yaliyopinda hivyo hivyo. Ngoja, kwa sababu si haramu kuchora kichwa peke yake kwa mfano au mguu peke yake. Nachora picha hapa, alafu muone mimi nilivyokuwa hodari kwa mfano. Nikishaondoka mtaipitia hii karatasi. Namchora mtu hapa ana sura kingi, anakumbuka huyu. Tena huyu ana masharafa huyu kabisa. Umeelewa? Mtashangaa huyu shekhe au umeelewa? Jicho linakaa hivi. Yaani ndio drawing ya haraka haraka tu. Njooni muone kazi. Simameni muone. Mtanijua mimi sio wa kawaida. Mimi nina vipaji vingi sana. Umeona kazi? Ndio nimefanya haraka haraka tu. Umeona kazi? Sasa hapa nikimkamilisha huyu tayari nishapata dhambi hapa. Umeona hadi wenyewe. Umeona yaani nimemchora upande. Tena hapa sijamweka hii gego.
Ni gego nimeliweka na sikio lake nilikuwa nimelisahau. Sio ngoja, afa mtu sana anavaa anakuwa na kola hii. Umeelewa? Umeelewa? Sawa. Mmeelewa vizuri? Mkitaka tunamuongeza nywele. Haya hapa masharafu yake. Nimtie ndevu kidogo. Tena mustache namweka mustache. Mimi naweza hivi sasa hapa nikimkamilisha inapata dhambi. Allahu akbar. Akaeni.
Sheikh
Eh?
Tena hapo hujatulia.
Sijatulia hapo nifuate nipe rangi sasa.
Unaona? Siona
Eh? Sekunde tu hapo. Mimi nakuchora hivyo ulivyo hivyo na nikipata penseli na kutizama sasa hiyo nikikuchora kwa ukamilifu wake. Lakini nitachora sehemu ya kichwa chako tu hivi au mkono wako tu, hamna neno. Nimekuja nimezaliwa mimi na kipaji hicho, lakini pia nikasomea. Tumeelewana? Unaona Masudi yule kipanya tulikuwa wote hapo Kinondoni sometime. Fanya hiyo kazi vizuri sana. Ndio kusema nikikwambia mimi mtu wa mjini, mtu wa mjini kweli. Hussein, pua yako inaitwa hivyo, si hapa katikati na nini? Na vivuli naweza, alhamdulillah. Swali lingine umeelewa uliuliza eh? Nani kauliza? Wewe eh? Kuchora huku ndio kunakatazwa. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma alil qatri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khair wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'ur wa akirna min ridha minka al-uyun, wa qdi anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqq da'ana wal wafa, bikitabin fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar, alima sirri wa afa mustajib الدعوة. Rabbi fahimna.